Jina la Bwana. Habari za asubuhi na imani Jumapili umeanza vyema kabisa. Najua kuna wale ambao wanajiandaa kuelekea kanisani, kuna wale ambao tayari wameshafika kanisani. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wangapi walitamani kuiona siku hii ya leo? Ni swali ambalo unaweza ukakaa na kujiuliza. Wangapi walitamani wasimame, watembee, angalau waelekee kanisani, lakini imeshindikana. Wangapi walitamani sana siku hii ya leo waungane nasi katika kipindi cha Amka TumsifuMungu, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua. Ni jambo la mimi na wewe kumshukuru Mungu kwa kuweza kutuamsha salama. Nikukaribisha katika kipindi cha Amka TumsifuMungu, nami naitwa Gigwa Mhule. Hapa tutakuwa tukihakikisha tu kwamba unapata jumbe ambazo ni bora kabisa, zinaenda kukujenga kiimani, kiroho, lakini pia na kimatendo. Zitakujenga wewe na familia yako, mtazamaji ambaye unatufuatilia hapa. Lakini pia mchango wako ni wa muhimu sana kupitia namba 0782504252. Na leo tunajikita katika yapi sasa? Leo hii tunataka tuiangazie familia bora ya Kristo ni ipi? Familia bora ya Kristo ni ipi? Tunaipima vipi kwamba hii familia ina Kristo ndani ya mioyo yake? Tunaangalia matendo ama tunapima kwa imani? Ni mambo ambayo tutajaribu kuiangalia hapa. Ni kipi kinatangulia kati ya Kristo, imani na matendo? Je, wangapi tumekutana nao wana matendo mazuri sana, lakini matendo mazuri ndo yanaweza akanifanya mimi nionekane kwamba nina Kristo ndani ya moyo wangu? Tutayafahamu hapa. Ninaye Mchungaji Msengi hapa. Tutakuwa tukichakata naye hapa kuhakikisha tu kwamba wewe mtazamaji unafahamu familia bora ya Kristo ni ipi, lakini hata wewe unaweza kuchangia familia bora ya Kristo ni ipi. Kama ni mchungaji unatufuatilia, mchango wako ni wa muhimu sana. Kama ni shemasi unatufuatilia, mchango wako ni wa muhimu sana. Mwinjilisti kama unatufuatilia, mchango wako ni wa muhimu sana. Kwa wewe ambaye bado labda hujaokoka, kufuatilia kipindi hiki ni muhimu sana. Huenda ukajifunza kutengeneza familia iliyo bora yenye hofu ya Kristo. Karibu sana.
Asante sana. Kama mtangazaji ulivyotangulia kusema, majina yangu ni Pastor Philip Msengi.
Karibu sana.
Asante sana.
Wasalimu watazamaji wetu kwa asubuhi ya leo.
Ndugu watazamaji popote mlipo, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na neema ya Kristo iwe juu yetu pia kwa siku ya Jumapili ya leo. Najua wengi tunajiandaa kwa ajili ya ibada, tunajiandaa na mambo mengi, wengine walishatoka misa za kwanza, lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Vyovyote ambavyo tunafanya, tunafanya kwa ajili ya Kristo.
Asante Pastor Msengi.
Yeah.
Leo tunataka tutoe ujumbe juu ya familia bora ya Kristo.
Amen.
Tunataka kupitia kipindi hiki, kama ni mtazamaji anatufuatilia, kuanzia leo abadilike.
Amen.
Kama ni mtoto anatufuatilia, kuanzia leo abadilike. Kama ni baba anatufuatilia, kuanzia leo abadilike. Kama ni mchungaji ameshindwa kuwajenga watumishi wake katika kuamini kwa njia impendezayo Kristo, kuanzia leo abadilike. Tunaanza moja kwa moja tunaposema familia. Kabla ya haya mengine hatuja. Tunaposema familia tunamaanisha nini?
Neno familia kikawaida ni neno ambalo linaonyesha mkusanyiko uliotengenezwa na watu wawili, ikiwa na maana ya baba, mama na watoto. Lakini kuna familia ambazo wanasema zilizopanuka, extended families, ambayo unakuta ni baba, mama, watoto, lakini mama anaweza kaamua kuchukua ndugu zake, baba anaweza kaamua kuchukua ndugu zake, lakini kuna familia zingine wanaamua kuadopt watoto, vitu kama hivyo. Kwa familia kwa mtazamo wa kawaida ni jumuiya ndogo sana ambayo inajengwa na baba na mama, inajengwa na mke au mme waliokubaliana kuoana, wakakaa pamoja, wakatengeneza watoto. Na kama wengine watakuja pembeni, basi itakuwa ni familia, lakini familia iliyopanuka. Yeah.
Turudi kwenye Kristo.
Karibu sana.
Maana ya Kristo, maana halisi ya Kristo.
Maana ya neno Kristo ni mpako mafuta, ndio maana ya neno Kristo. Kristo maana yake ni aliyepakwa mafuta. Kwa tunaposema Kristo, maana yake tunazungumza mjumbe aliyepakwa mafuta ili kulitengeneza agano hili jipya ambalo tunalo sasa.
Familia ya Kikristo ni ipi?
Familia ya Kikristo ni familia ambayo labda nizungumze kwa maana mbili. Moja ni familia inayoamini katika Biblia, la kwanza. Lakini la pili ni familia inayomwamini huyu mpakwa mafuta Yesu Kristo. Kwa hiyo mpaka iwe iitwe familia ya Kristo ni lazima imwamini Kristo. Familia ziko nyingi, lakini leo tunazungumza familia ya Kristo. Kwa familia ya Kristo ni familia iliyomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao
Leo tunazungumzia familia bora ya Kikristo.
ya Kikristo, na familia bora ya Kristo.
Kuna familia ya Kikristo na familia bora ya Kikristo. Sasa tupo kwenye familia ya Kikristo.
Sawa.
Familia ya Kikristo, endelea hapo hapo.
Hapo hapo familia ya Kikristo ni familia ile ambayo inaamini katika neno la Mungu na inamwamini Yesu Kristo. Na ndio maana inaitwa familia bora ya Kikristo, ni kwa sababu imemwamini Kristo na kumkaribisha ndani ya maisha yao. Hiyo ndio maana halisi.
Tunaipima kwa yapi kwamba hii ni familia bora ya Kikristo?
Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo Yesu Kristo ni Mungu kwa maana ya nafsi ya pili ya Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ni pendo, Kristo ni pendo pia. Kwa msingi wa kwanza wa kuipima familia ni upendo. Kwa sababu familia yeyote yenye upendo, familia yote iliyojengwa kwenye upendo. Unajua katika maisha kuna changamoto nyingi. Mtakutana na mingi, mtaanguka na hili, mtakwenda na hili, majaribu haya. Kwa maana yake familia ya Kristo lazima ijengwe kwenye msingi wa upendo, kwa sababu kule njiani mnakokwenda, mnapokutana na jambo lolote gumu, mkirudi kwenye upendo mnashikana, mnavuka. Kwa familia ya Kristo, ya Kikristo ambayo inamwamini Kristo, lazima iwe na upendo. Kwa tutaitambua kwa upendo halisi ulioko ndani ya familia.
Upendo. Je, vipi kwa familia ambayo ina upendo? Lakini kwa nje mnaiona ina upendo, lakini baba anajihusisha na masuala ya wizi, mama naye ni mchawi, watoto nao wanavuta bangi, wanapendana, na yenyewe tutaita ni familia ya Kikristo, kwa sababu umesema familia ya Kikristo ni upendo.
Ni upendo kama tulivyosema. Lakini kama ulifuatilia nilivyotoa maana ya familia ya Kikristo, ni ile familia ambayo ina imani na Kristo na imempokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa baadaye ndio inakuja neno la upendo tunaliingiza hapo, kwa sababu ni kweli kama ulivyosema, kuna watu wengine wanaweza kushangaa, watu wanasema baba ni mkorofi sana, lakini kwenye familia yake ana upendo ambao huwezi kuzungumza. Na hata kwenye familia ukiwaambia hawezi kuelewa kwamba baba yao ni mkali kiasi hicho. Lakini je, amempokea Kristo ili awe sehemu ya familia ya Kristo? Amempokea Kristo? Ameokoka? Hilo ndo swala la msingi sana. Kwa ili tujue kwamba ni familia bora na ni ya Kristo, ni lazima wampokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ambao msingi sasa utakuwa ni upendo katika familia hiyo. Yeah.
Nataka tuangazie hapa kipi kinatangulia kati ya Kristo, imani na matendo.
Obvious, kinachotangulia ni imani. Lazima uamini kwanza. Ukishaamini unampokea Kristo. Ukishampokea Kristo utafanya matendo anayotaka Kristo kwa mujibu wa neno la Mungu.
Ni nani anapaswa kuijenga familia bora ya Kikristo?
Anayepaswa kujenga familia bora ya Kikristo ni wote wawili. Lakini tukichambua Biblia inasema baba ni kichwa cha familia kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo wanaopaswa kujenga familia ni baba na mama. Anayepaswa kuiongoza familia ni baba. Kwa sababu Biblia inasema enyi wanawake watiini waume zenu. Kwa nini tunaambiwa watutii? Ni kwa sababu ya kichwa, kwa maana ya utawala. Enyi wanaume wapendeni wake zenu. Mi mara nyingi wanapenda kuzungumza kwamba unajua mwezi hauna mwanga, isipokuwa kama tulivyosoma kwenye jiografia huko kwamba ili mwezi uangaze lazima reflect kwenye jua. Kwa hiyo upendo wa mwanaume uko kwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akimtii mume wake automatically ata reflect love kutoka kwa mwanamke.
Na upendo kwa mwanaume lazima utengeneze mwanamke.
Lazima.
Sawa kabisa.
Okay. Kwa hiyo mtu ambaye ni kichwa cha familia ambaye ni baba. Baba ndiye anayepaswa kuongoza mke ili kuijenga familia. Kwa baba anaongoza mke, akishamuongoza mke wote kwa pamoja wanawajenga watoto. Okay. Kwa hiyo kusema kwamba nani anapaswa kusimamia familia ni wote wawili. Lakini nani kiongozi wa familia ni mwanaume. Nafikiri niko sawa.
Kuna familia ambazo mwingine anaamini dini hii, mwingine anaamini dini hii. Tunawakutanisha vipi sasa katika kujenga familia bora ya Kikristo?
Ukweli kabisa kabisa kabisa, ili hii familia iwe stable ni lazima wazazi wakubaliane wawe kwenye dini moja. Kwa mtazamo wangu na kwa experience nilionayo kwenye huduma na kwa watu ambao nimekutana nao, ikitokea mama yuko kwenye dini yake, baba yuko kwenye dini yake, mara nyingi upendo nyumbani huwa ni mgumu sana. Na shetani anaweza katumia mlango ule, ni mdogo sana, lakini unaweza ukatumika ni mlango mkubwa ukavuruga familia yote. Inafika wakati baba anasema naomba muoge mkimbie kanisani Roma. Mama anasema wewe Jessica utakwenda Anglikana leo. See? Kwa hiyo sasa unakuta kama familia wanataka wajenge familia yenye upendo, familia inayosikilizana, familia ambayo inataka iwe na njia inayofanana kwa kizazi wanachokitengeneza kama Mungu alivyoagiza, ni lazima wakubaliane kwamba tusimame katika kuamini wapi.
Mchungaji Msengi, kumekuwa na changamoto sana hasa kwenye kuipima familia yenye Kristo.
Ndio.
Unaona, kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana kwamba watu wanakuwa ni wazuri sana katika kutenda, lakini hii familia nataka tuangalie kwamba mimi nikikanyaga kwenye ile familia nitaangalia mambo yapi ambayo kwamba kweli hii ni familia ya Kikristo.
Moja ni familia ambayo wanashiriki neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula. Kama ambavyo tunakula chakula cha kawaida ili mwili uwe na nguvu, mwili uendelee kukua, mwili upambane na maradhi na vitu vingine. Chakula cha roho ni neno.
Sawa kabisa.
Okay? Na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo wanaambiaga watu kwamba wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, hatujaona mahali anasema niletee beleshi, nende mkaniletee simenti. Hakuna mahali alizungumza. Lakini kilichokuwa kinazungumza Mungu alisema kuwe hivi, na ikawa hivyo, akaona ni vyema. Kwa hiyo chakula cha roho, ili roho ikue, tunahitaji neno. Kwa ili ukifika, ili ujue kwamba hii familia ni familia bora ya Kristo, ni familia inayoshiriki neno la Mungu. Haina maana kwamba baba anasoma neno kivyake, mama anasoma neno kivyake, watoto kivyake.
Lakini wamekuwa ni wazuri wa kutenda,
Ni sawa. Kutenda kupi, yani kwa mfano.
kwamba mimi nasoma neno, si ni kusoma neno. Una imani naipima vipi? Mtu anaipima vipi kwamba mimi naamini? Kwa sababu si ni kutekeleza tu. Kwa sababu tumesema kuna utofauti kati ya imani na matendo. Matendo yanaweza kawa mazuri, lakini sina hofu ya Kristo.
Ya, swali lako ni zuri, lakini lina mambo mengi katikati. Lakini labda nilizungumze kwa hivi kwamba kupima familia inategemeana na mtazamo wako, unataka uielewe, uione vipi. Kwa sababu mimi naweza nikaja kwako kwa jinsi ambavyo nataka nikuone kwa namna fulani ambayo mimi nimejitengenezea theory ambayo nataka sasa kwa research hii ambayo naifanya, nataka nione kama familia ya huyu ni ya Kristo. Lakini kuna mwingine pia atakuja na mtazamo wake, na mwingine atakuja na mtazamo wake. Lakini in general naweza nikasema hivi kwamba ili ujue kwamba familia hii ni familia bora ya Kristo, ni una mtu yeyote ambaye analisoma neno la Mungu kuliishi na kuliamini, lazima ataishi katika matendo ya Kristo. Matendo ya Kristo ndo kama hayo: upendo, kuvumilia, kuacha dhambi na vitu kama hivyo. Kwa kuna vitu vingine unaweza ukasema, kwa sababu ukisema unampima mtu unampima vipi ni kazi kidogo. Kwa sababu yamkini kipimo chako ili ujue kwamba huyu ni familia ya Kristo, labda.
Nyinyi ni wachungaji.
Amina.
Mnawaangalia vipi? Kwa sababu mtu ambaye anasimamia watu lazima awe na tathmini kwa watu wake. Mnawatathmini vipi kama unasema kwamba kumpima mtu ni ngumu?
Na sisi kusema kwamba tunawatathmini watu vipi ni rahisi sana. Kwamba mtu anapokuja kanisani ataamini kwa kile ninachokifanya, kwa maana ya kufundisha neno. Kwa tathmini yangu nitamtathmini pale atakapoelewa kile ninachokielekeza kanisani. Na kuna mchungaji mwingine ana tathmini yake kwamba mimi nataka watu wangu niwalee hivi, nataka watu wangu waamini katika hili, nataka watu wangu wakue katika hili. Kwa hiyo tathmini yangu nitaifanya kadiri ambavyo mimi nimetaka kuwafundisha watu wangu katika neno, wasimame katika neno, waende katika neno. Na ndio maana ndio nimesema hivyo, kwa sababu tuna madhehebu mengi na kila dhehebu wana mtazamo wao, si ndio? Kuna dhehebu jingine mtu anaona ili kwamba mtu ameokoka ni vizuri wa mama, labda natoa mfano, ni vizuri labda wa mama ufunge vilemba. Mwingine anasema mfano kwamba nataka ili nijue kwamba watu wangu wameokoka vizuri, nataka wakate nywele. Huo ni mfano. Ndio maana tuna madhehebu mengi. Kwa kila mtu ana mtazamo wa kufanya tathmini kwa watu wake. Lakini sisi pia tunapokea watu wengi sana.
Asante.
Kwa mfano kwenye makanisa ya kiroho kuna mtu anahubiriwa, mwingine alikuwa kahaba, mwingine alikuwa mlevi. Wale watu wanaokuja kanisani ni wengi na kila mtu ana mtazamo wake. Kwa hiyo tunachokifanya ili uone kwamba huyu mtu nimemvusha mahali, kiu ya pombe imekata, kiu ya kutafuta wanaume ama wanawake imekata, amekuwa ni mtu wa imani, ni mtu ambaye anahudhuria maombi, mtu anahudhuria ibada, mtu anasoma neno, vitu kama hivyo. At least hapo unaweza kufanya tathmini, at least unasogea mahali.
Nataka wewe ndo uwe mfano kwa watumishi wa Mungu wengine. Wewe unawasaidia vipi kondoo wako kuhakikisha kwamba wanakuwa na familia bora za Kristo?
Amina. Swali lako ni zuri sana. Mimi napenda sana kufuatilia familia zilizoko kanisani. Napenda kufuatilia maisha yao, napenda kufuatilia nyumbani, napenda kuwafuatilia. Kwa at least nakuwa huru sana kwao, ili inapotokea changamoto kwao ni rahisi pia kunifikia. Ndio kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi ni rahisi sana kuwasaidia kwa sababu huwa niko karibu sana sana na waumini wangu walioko kanisani. Na nawashauri pia hata wachungaji wafanye hivyo, kwa sababu unaweza kukuta pia mchungaji ni mgumu kufikika, lakini ile ndoa fulani ama familia fulani ingeweza kupona, ile imeshindwa kupona kwa sababu wanatamani kufika kwa mtumishi, lakini namna ya kufika imekuwa ni shida. Kwa hiyo njia rahisi ambayo mimi naitumia sana kusaidia familia nyingi ni kuwa karibu nao kwa maombi, kuwa karibu nao kwa ushauri, kuwa karibu nao na vile ambavyo wanataka labda pasta, kuna 1 2 3 nitafanyaje? Na wasikiliza. Pasta, kwenye ndoa yangu naona kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, namuita baba, tunakaa baba na mama tunakaa. Baba, watoto wangu naona kama hivi na hivi na hivi na hivi. Nakaa. Naweza nikafika nyumbani, naweza nikawaita kanisani kwenye appointment. Vitu kama hivyo vinanisaidia sana sana kuwasaidia familia nyingi kama baba yao wa kiroho.
Na mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka TumsifuMungu. Tunamsifu Mungu kwa yapi? Ni kufanya yale ambayo yampendezayo. Na leo tunajikita katika kuangazia swala zima la familia bora ya Kikristo ni ipi. Mtazamaji ambaye unatufuatilia, wewe unahisi familia bora ya Kikristo ni ipi? Kama ni mtumishi wa Mungu unatufuatilia, kama ni mchungaji, unashiriki vipi kuhakikisha kwamba kondoo wako wanakuwa na familia bora za Kikristo? Nikupe nafasi wewe ambaye umefikisha ujumbe wako kupitia namba yetu. Kuna huyu hapa anasema, naitwa Masunga Mwagala, napenda kuuliza kwamba familia bora za Kikristo ni zipi? Zipo nyingi lakini hazina Biblia. Ni kivipi hizi familia zinaishi kiroho na kwa nini zinakosa Biblia tu? Lakini vitu vingine vipo kama TV, sofa na mambo mengine. Watumishi wa Mungu wanashiriki vipi kuhakikisha kwamba familia hizi zinakuwa na Biblia?
Swali zuri sana.
Familia, nadhani umemuelewa. Karibu.
Swali zuri sana na hii ndio changamoto kubwa kiukweli kabisa. Kwa sababu tunasema familia bora lazima washiriki neno. Sasa watashiriki neno vipi? Hawana Biblia kama mtazamaji wetu alivyouliza.
Mimi niseme kwamba kiukweli Biblia zinauzwa ghali. Tuzungumze kawaida. Biblia labda hizi ndogo ndogo zinazogawa, lakini ukitaka Biblia hizi ni walau kuanzia 30,000 na kuendelea. Mimi nafikiri swala la msingi sana hasa kwa watumishi wenzangu ambao wananitazama, ni vyema sana sana tuweke msisitizo kanisani. Kila familia, kama hawezi kuwa kila mtu na Biblia, walau kuwa na Biblia mbili, aidha ya baba na ya mama, ni muhimu sana. Kwa namna yeyote wanunue Biblia. Mimi huwa na tabia pia ya kupitia kuangalia nani ana Biblia na naendelea kufuatilia. Hakikisha una Biblia nyumbani.
Wana Biblia. Mimi mlo wangu kwa siku labda ni 1000. Hiyo 30,000 naipata wapi?
Mlo wako ni 1000 lakini hujui kutembea uchi. Mlo wako ni shilingi 1000 lakini una simu. Jamii nyingi ukizifuatilia sasa hivi, mtu unakuta na maisha magumu lakini yuko busy ana chati. Hasa jamii zetu nyingi kwa sasa, simu unapata wapi? Si ndio? Okay, Biblia ili upate Biblia usichukulie kama ziada, ifanye kama basic need. Ukiifanya kama hitaji la muhimu sana kama chakula, ukiifanya kama ni hitaji muhimu sana kama mavazi, huwezi kukosa Biblia. Kwa nini Biblia hatuipati? Ni kwa sababu tunaona tufanye mengine kwanza, kwa sababu tuna kipato kidogo, Biblia ije baadaye. Na ndio kinachogharimu Wakristo wengi.
Mimi natolea mfano kama shuleni, mwalimu akiwa anafundisha anatoa kopi anawapa mfano kama notes. Nyinyi wachungaji mmekwama wapi? Mnasubiri mpaka watu wanunue?
Okay. Sisi hatujakwama. Huwezi kuja kanisani.
Mmekwama kwa sababu nikiangalia makanisa yapo watu wapo karibia 300 lakini wenye Biblia ni 10 tu. Halafu mnasema tunataka tufike mbinguni.
Yeah.
Mnawafikisha vipi kondoo wenu hawana mazingira ya kufika huko?
Asante sana. Asante sana, swali lako ni zuri. Sisi hatukwami, na ndio maana na ndio maana hapa nasisitiza kwamba Biblia iwe ni sehemu ya hitaji la muhimu kwenye maisha.
Nimetolea mfano. Hamjaona kama ni moja ya kusaidia sasa.
Na yeah, sawa. Na umesema kwamba walimu wanatoa notes na nini. Mimi ukija kanisani kwangu na nakukaribisha, tukitoka hapa twende. Waumini karibia robo tatu ya kanisa, labda wageni, wana Biblia na wana notebook, na ni lazima na ni muhimu.
Amina.
Kwa hiyo mimi nafundisha na lazima aandike, achukue, kwa sababu sio kila wakati unasoma okay Luka na nini haraka, lakini kuna wakati ambao unafundisha anachukua, akienda itabidi akatulie asome ili Roho Mtakatifu amfundishe zaidi kwa kile alichokisoma. Kwa sisi hatujafeli, isipokuwa tunaendelea kusisitiza labda watu wanafeli, kwa sababu notebook ni muhimu na Biblia ni muhimu unapokwenda kanisani. Ni muhimu sana kabisa kabisa. Na nina uhakika labda hapa nitasupport watumishi wengi sana. Yaani ni kama shuleni pia unakuta unahitaji daftari 7, mtoto anakuja na daftari 5, kumuuliza mamake akasema jana ya jana nimenunua. Haya mambo yapo. You see? Kwa hiyo watumishi wengi sana na hakika wanasisitiza sana kwa habari ya waumini kuwa na vitendea kazi Biblia. Ni muhimu sana kuwa na notebook pia. Kwa sisi tunajitahidi sana kutengeneza material, tunajitahidi kutengeneza vitu vingi ili at least watu wetu wapate chakula. Na ndio maana mtu anapokuwa na notebook anaandika anaandika, kuna wakati ataamua tu anafungua notebook yake. Aha, Mhubiri 5:5, vitu kama hivyo.
Mtumishi wa Mungu, nikuulize swali la kichokozi kidogo kwamba nitolee mfano muumini wako umemfundisha somo akaelewa, lakini akatamani sasa awe na Biblia, akaamua tu kukufuata.
Karibu sana.
Mtumishi, sina Biblia, naomba unisaidie Biblia yako kwa sababu
Na kama una uwezo,
nataka kujenga familia bora ya Kikristo.
umeuliza swali la msingi. Mimi nimegawa Biblia nyingi sana kanisani. Juzi juzi tu kuna kijana alikuja kanisani pale. Na alikuwa ni kweli ana huduma kubwa na ni mtumishi. Nikamuuliza Biblia yako iko wapi? Kwa sababu watu wengi walikuwa na Biblia. Akasema pastor, sina Biblia. Nikachukua ya kwangu nikampa. Kwa hiyo swali lako la kichokozi ni la msingi. Ni wengi wanakuja wanahitaji vitu kama hivyo. Kwa kama tuna uwezo wa kufanya huwa tunafanya. Okay? Na mara nyingi mtu anakuja anakuambia pastor, nahitaji Biblia. Hivyo pastor, na shida. Kwa mfano mtu ameokoka mpya hajui habari ya Biblia. Na anapofika kanisani anaona kumbe ili ukae kanisani na ushibe lazima uwe na Biblia. Nikamwambia pastor, yani nimeokoka lakini napata shida sasa hivi, nakosa pa kusoma neno. Utafanya namna, utatafuta Biblia. Kwa tunafanyaga.
Kwa tunapokuwa na uwezo wa kufanya tunafanya, lakini kama hakuna uwezo wa kufanya pia tunawashauri namna ya kupata Biblia, kwamba jitahidi fanya hivi, jinyime hivi basi.
Asante. Familia inatakiwa ifanye nini kupata watoto wenye hofu ya Kristo?
Asante sana, swala la msingi sana. Familia ili ipate watoto wenye hofu ya Mungu, iwe ni familia, tunarudi kwenye neno, shiriki neno la kwanza. Iwe ni familia inaomba pamoja, iwe ni familia yenye upendo, lakini iwe ni familia yenye kukanya kwa maana ya kusaidia. Kwa watoto tunakuja, labda niseme kuna mahali tunakuja kukosea kidogo kwa watoto, kwamba mtoto anapokosa haina maana ni mpumbavu, ila mtoto anapokosa ni kwa sababu ndo wakati wake wa kujifunza. Unapomkanya mtoto, kuna mwanasaikolojia mmoja nilikuwa namsoma siku moja, anasema mimi mtoto wangu akikosa huwa namchapa kibao cha matako kwa nguvu. Pap! Nikishamchapa akilia, baadaye namchukua namkumbatia, namwambia nimekuchapa kwa sababu hicho ulichokifanya sio kizuri na usirudie. Na unakuta sisi tunashindwa kulea familia yenye hofu ya Mungu ni kwa sababu tunawatengenezea hofu zetu. Watoto wengi tunatengenezea hofu zetu. Mtoto anamuogopa baba, hamjui Mungu wala hamjui Yesu.
Leo hauli, utalala njaa.
Ya kabisa. Na exactly, na wengi wanaambiwa hivyo. Wewe nilikwambia ufue nguo za shule hujafua. Yaani leo utakula ukitoka shule kesho. Kwa yule mtoto hawezi kuona upendo kabisa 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 mahali popote. Okay? Kwa hiyo familia ambayo wazazi ambao wanajenga watoto wenye hofu ya Mungu ni wazazi ambao wana uwezo kuwakanya watoto huku wakiwafundisha, sio kuwakanya watoto huku wakiwafanya wakimbie nyumbani. Mimi nilikuwa na familia fulani kwamba mtoto kama anapaswa kuja nyumbani saa 12 jioni, akichelewa siku ikafika saa 12:30, yani bora akalale kwa marafiki zake. Sasa huyo mtoto kama tayari tu ana hofu tu ndani ya nyumba, huwezi kumfundisha hofu ya Mungu. Hawa watoto lazima tuwafundishe upendo wa hali ya juu sana. Tuwe na muda na watoto, tuwe na muda wa kutosha na watoto. Tuwe na, kwa mfano, mzazi kama una uwezo kidogo, wanunulie watoto Biblia za kitoto, ziko nyingi. Wanunulie watoto CD nyingi za watoto za mafundisho. Wakati huo wafundishe, waambie Kristo ni nani. Wafundishe habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wafundishe habari za kuishi kwa Yesu Kristo. Wafundishe habari za mateso ya Yesu Kristo. Lakini wafundishe habari za kufufuka kwa Kristo. Hivi vitu lazima viingie ndani yao. Wafundishe habari ya uumbaji wa Mungu, kwa sababu wakienda shule pia watakutana na Mungu na mtu alikuwa sokwe. Kwa ni lazima watembee na hivi vitu, ili atakapofika shule akifundishwa hivi awe na uwezo wa kuchakata.
Asante, kwa sababu hapo mwanzoni nimesema kupitia kipindi hiki nahitaji baba mama wabadilike.
Amen.
Kama ni mtoto abadilike, kama ni mtumishi wa Mungu abadilike. Vipi kwa wazazi ambao yani tunatolea mfano, yani yeye haelewi kinachoendelea kwenye familia, arudi saa 6 za usiku, baba ni mlevi, mama naye anavaa mavazi ambayo hayawapendezi, hata watumishi wa Mungu, jamii haimuelewi. Unaambia nini hawa wazazi? Kwa sababu tunaamini kwamba taa ya kwanza kwa mtoto ni mzazi. Upe ujumbe wako kwa wazazi.
Jibu Bwana Rais, abadilike tu. Abadilike, na ndio maana kuna vipindi kama hivi. Na kama anasikiliza na anafuatilia, naamini kuna mahali anapata kitu. Kwamba hawa watoto wanajifunza kwetu. Yaani hata kula tu wanajifunza kwetu, hata kutembea. Nataka kutembea kama baba. Kwamba unatoka na pensi, kapensi kako huku, unatoka nyumbani na kwenda mjini. Kwa siku nyingine pia utakuta mtoto pia hivyo, yani wala hana shida. Kwa hiyo kwa sababu tunataka tutengeneze watoto, tutafute image, kwa sababu kila mtu ana role model wake, kwamba mimi natamani mwanangu awe kama mheshimiwa fulani. Kuna wengine anapenda baba mheshimiwa mbunge fulani, awe kama mheshimiwa rais, awe kama, nataka mtoto wangu like, ili afike huko.
Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba familia yenye watoto bora, watoto bora wanatengenezwa na wewe mzazi, na watoto wabaya wanatengenezwa na wewe mzazi.
Kabisa kabisa, exactly kabisa.
Asante. Kuna huyu hapa anasema familia bora ya Kikristo ni familia takatifu yenye imani, matumaini na mapendo kwa kujidhihirisha wazi katika tabia, mienendo na mielekeo Kikristo kwa kuzingatia mafundisho kuwa ukikosa upendo utakuwa na uwezekano mkubwa wa kutenda dhambi. Huyu anaitwa Mwalimu Matias Mvungi wa Chemchem Karatu, Arusha. Asante sana mtazamaji wetu kutoka Arusha. Kuna huyu hapa anasema, naomba kuuliza, Mkristo kujiremba kupitiliza, je, ni sahihi?
Mkristo mwanaume, Mkristo mwanamke.
Hajafafanua na hajataja kama ni nani.
Okay. Mwanamke lazima apendeze. Mimi si, kwa sababu na kama kujiremba sana, wanawake wanajiremba, wanaume wanakuwa smart. Sasa sijajua ni Kiingereza na Kiswahili sijajua. Lakini kwa maana ya mwanamke lazima ajirembe. Hiyo ni kawaida kabisa.
Asante. Mwanamke kupendeza, mwanaume.
Mwanaume kupendeza, mwanamke ajirembe awe vizuri, labda ni tunashindwa kupata Kiswahili kizuri.
Asante. Kuna huyu hapa anaitwa Good Luck. Nina swali kwa mtumishi hapo. Utajuaje kuwa huyu nabii ni wa ukweli? Maana sasa hivi kuna manabii wengi. Hiyo ni mada tutaiweka siku nyingine. Leo tunajikita kuiangalia familia bora ya Kikristo ni ipi. Swala la manabii wa ukweli tutalijadili siku nyingine. Good luck, lakini asante kwa kushiriki mjadala wetu. Kuna huyu hapa anaitwa James, yupo Isaka, Kahama. Hivi kwa nini injili za siku hizi zimebadilika? Unakuta mchungaji anashindwa kusema ile kweli kwa mshirika wake, ambapo ukimwambia anahisi atahamia kanisa jingine, anakubali kufumbafumba shida yake tu apate washirika. Je, hiyo ni haki? Lakini namalizia, hiyo itatusaidia kujenga familia bora ya Kikristo.
Okay, sawa. Hilo swali nitalijibu kama vile nalikwepa, lakini sio kwamba nalikwepa, ila nitalijibu vizuri.
Usilikwepe, na mimi sitaki ulikwepe.
Nasema hivyo kwa sababu inategemeana na mtazamo anakoabudu yeye. Ndio maanangu, sio kwamba nalikwepa. Kwamba yeye ndo amemwasesi mchungaji wake anakoabudu.
Lakini ujumbe ni upi? Kwa sababu mtu anapokosea, na imani hata mtoto unapotaka anyoke kwenye mstari mzuri, ni lazima umkanye kwa kila alichokifanya.
Kabisa.
Vipi kwa wachungaji wanaofumbafumba sasa? Ujumbe wako ni upi?
Na ndo maana nilisema mwanzo kwamba mimi nina utaratibu, napenda kujizungumzia sasa. Mimi nina utaratibu wa kufuatilia familia moja hadi nyingine.
Utaratibu wako tushaufahamu. Unawasaidia vipi sasa ambao sasa na wenyewe wanahitaji wabadilike?
Ndo nataka niwasaidie.
Sawa, karibu.
Okay. Kwa maana ya utaratibu huo, ukishakuwa transparent kwa watu, watu watakuletea changamoto zao. Wakishakuletea changamoto zao, wewe kama kiongozi wao, kwa sababu wanapokuja kwako wanakuja kama kiongozi, ndio maana wanataka msaada. Haijalishi ni umri mdogo, ili mradi unaitwa mchungaji, kwao ni mtu mkubwa. Okay. Ni kwamba kama kuna jambo lolote la kuwasaidia watu, imani, dini kwa Kristo, tunapozungumza habari ya Kristo ni ukweli na uwazi. Ni vizuri ukamwambia mtu ili apone. Huwa tunasema kwamba ukiona mtu anaogopa kusema kitu fulani, ndio kitu anachokitenda yeye. Lakini kama kuna kitu unapaswa kumwambia mtu, ni lazima umwambie apone, ili hata kama atakimbia kanisani akaenda kanisa jingine, asiende akiwa ana shida, aende akiwa amepona.
Amepona.
Kwa hiyo hii sasa ni uwezo wa mtu. Lakini nawashauri watumishi wenzangu popote waliko, kama mtazamaji wetu alivyouliza hapa, habari ya kumumunya, kwa sababu kuna jambo unaona haliendi alafu unamumunya, hiyo habari hapana. Kama kuna jambo ambalo linatakiwa liwekwe wazi, anatakiwa mtu anaambiwa kuna hili linatakiwa liwe hivi hivi, ili wewe ni familia ya Kristo, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapaswa kuishi 1 2 3. Okay. Kwa habari ya kukimbia, akikimbia ni mzuri kwa sababu ni mtu ambaye hataki kupona. Lakini mtu anayetaka kupona ukimwambia ukweli atasema, baba, kwa kweli hapo umenivusha.
Kwa hiyo ni kwamba ni heri kuongea ukweli hata kama mtu kimkimbiza, lakini awe amebadilika.
Kabisa kabisa. Au amebadilika, hata anakokwenda akienda akiwa amebadilika.
Asante. Kuna huyu hapa anasema Biblia ni kifaa kimoja cha thamani sana Lakini bei yake ni ndogo sana kulingana na uthamani na umuhimu wake. Ndiyo maana bei yake bado ni ndogo sana. Bahati mbaya, Wakristo wengi hata wale wenye kuwa nazo hawazitunzi na hawazitumii ipasavyo, na ukiwapa bure ndo kabisa hawazijali kabisa. Hivyo ni vyema angalau ili wazitunze, kila mtu agharamikie mwenyewe. Lakini kuna huyu hapa anasema, tumsifu Yesu Kristo, watumishi wa Mungu. Anaitwa Paulo Lubimbi. Sisi ndiyo tunawatengeneza watoto kuwa wabovu. Asante sana, nashukuru sana, lakini hajataja jina lake ni nani, lakini anasema kwamba mtoto unamtengeneza wewe mwenyewe. Lakini kuna huyu hapa anasema, asanteni sana kwa kipindi kizuri, elimu nzuri, binafsi najifunza, maana muda huu tumekaa na familia yangu. Anaitwa Elikana, yupo Nzega. Asante sana Elikana kwa kutufuatilia.
Sawa.
Tunataka uwe na familia bora ya Kikristo. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Eric Conrad wa Moshi, Kilimanjaro. Familia nyingi za Kikristo zimekuwa zikitegemea kuombewa zaidi, kwenda kwenye makongamano kuliko kuhudhuria ibada ya kila Jumapili. Hili jambo tunalidhibiti vipi? Msaidie mtazamaji wetu kutoka Arusha, kutoka Moshi.
Kutoka Moshi. Alright, sawa. Makongamano ni mazuri kwa sababu pia wanajifunza kuliko kwenda mara moja kwa wiki Jumapili kanisani.
Sawa kabisa.
Kwa sababu kwenye makongamano kule kuna ndani ya mwili wa Kristo tuna watu watano. Tuna mwalimu, tuna mwinjilisti, tuna mtume, tuna nabii, tuna mchungaji. Kanisani wewe unaweza kuwa mchungaji, lakini kwenye kongamano leo akaja mwalimu wa neno la Mungu akamsaidia mtu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu watafute maarifa ya Mungu. Watu watafute maarifa ya Mungu. Jumapili peke yake haitoshi. Haitoshi kujifunza habari za ufalme wa Mungu.
Asante. Kuna huyu hapa, dadangu, kipindi ni kizuri sana, lakini ambacho nataka kuwaasa wazazi wabadilike ili kutengeneza kizazi chenye hofu ya Mungu. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema, hongereni sana kwa kipindi. Swali langu kwa pasta, kwa nini wasiwajengee watu wenye uwezo kuwanunulia wasio na uwezo wa kununua Biblia?
Asante, ni wazo zuri sana sana sana. Na nafikiri pia taasisi nyingi za dini zinatamani pia zingekuwa na uwezo wa kuduplicate Biblia zao ili kila muumini at least apate. Lakini unakuta huduma nyingi hazijafika kwenye hiyo level. Kwa sababu ukisema unanunua Biblia za watu kanisa zima, mtangazaji, nafikiri hiyo kesi sasa ndio unaweza kanielewa vizuri. Ukisema okay, una watu 300, una watu 500. Ndani ya watu 300, 200 wana Biblia, 300 hawana. Okay? Lakini kuna mtazamaji mmoja alisema kwamba Biblia ni kifaa muhimu sana kama nilivyomsikiliza, na ni cha thamani sana, na ni vizuri kila mtu akigharamikie ili aone thamani yake. Mimi nafikiri mtazamaji, tusiwaze sana kupewa, ila nafikiri hebu kila mtu agharamikie Biblia kiwe ni chombo chake cha kutunza ndani. Fanya namna yoyote upate Biblia. Fanya namna yoyote upate Biblia iliyo sahihi. Then ukishapata Biblia utaitunza kwa sababu umegharamikia. Na unajua kichanika utatafuta tena 50,000 nyingine.
Haya, tulikuwa tunaangalia uhusiano wa baba, mama na mke.
Ndio.
Familia bora ya Kikristo inatakiwa ishi vipi na jamii inayoizunguka?
Ni swala la msingi sana. Jamii inayotuzunguka ndio watu muhimu sana kwenye maisha tulionayo. Jamii inayotuzunguka ndiko wanakocheza watoto wetu. Jamii inayotuzunguka ndo tunaoshare nao mambo mengi. Kwa hiyo mimi ningeshauri sana kama familia, kama baba, kama mama, jitahidini sana muwe na uwezo wa kujihusisha na wenzenu, hasa kwenye mambo ya kijamii. Tuna mambo mengi ya misiba, tuna mambo ya sherehe. Kwa mfano siku hizi tuna birthday za watoto, you see? Kwa hiyo ni vizuri tukajihusisha ili kutengeneza upendo pia na watu wengine, kwa sababu watoto wako wanaweza kuwa ni wadogo leo ukawaweka ndani ya fence, lakini watakuwa wakubwa kesho utawafungulia geti. Kwa lazima waijue jamii.
Na lazima uwafundishe hata kile jambo unapokwenda, mnaporudi nyumbani, unakaa na watoto, unaona ilivyokuwa, kuna jambo liko hivi, ili hapana, ili sawa, zingatia hili, ili achana nalo, sawa. Kwa ni vizuri wazazi kama baba na mama wawe na mahusiano mazuri sana na jamii inayowazunguka, itasaidia sana.
Anashiriki vipi kuibadilisha jamii ambayo isiyokuwa na hofu ya Mungu?
Ni kwa jinsi ambavyo anaishi yeye kwa kupitia neno la Mungu, hasa kitu ambacho mimi narudi sana, kwa sababu ambacho kinakava kila kitu. Kuna Musa alitoa amri 10, lakini Yesu alisema mimi sijaje kuziharibu, isipokuwa kama amri kubwa kuliko zote ni upendo. Ukiwa na upendo, amri zote hizi za Musa zinamezwa ndani. Hautaua, hautasengenya, hautafanya nini. Kwa hiyo mimi nafikiri swala la msingi hapo ni upendo. Swala la msingi, jamii itajifunza kwake kama atakuwa na upendo hasa kwa watu wanaomzunguka.
Asante. Kuna huyu hapa anaitwa David kutoka Dar es Salaam. Naomba nimuulize pasta, huduma yake inaitwaje? Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nilitamani siku moja nije kuhudumu hapo. Asante sana. Lakini kuna huyu hapa anasema, naitwa Mwigulu, niko Mwanza. Nauliza, kati ya mama na baba kwenye familia ni yupi asimamie zaidi ubora wa familia yao?
Wote wawili, ni baba na mama, wao watajua namna ya kuweka mambo yao chumbani kwao, lakini wanapotoka watoke na jambo hili la kusimamia familia yao. Yaani wao siku zote, na huwa nafikiri huwa natamani sana iwe hivyo, kwamba wao siku zote wanapotoka wao nitakiwa waelewane, labda niseme hivyo kirahisi, wao waelewane na wao waonyeshe upendo wa hali ya juu sana kati yao. Itawasaidia sana kujenga familia iliyo bora. Lakini wanapotoka, baba anatoka hivi, baadaye mama atakuja kutoka hivi, hakuna jambo. Kwa hiyo unashangaa wale watu pia na wenyewe, watoto pia na ile familia inajifunza kujigawa. Inajifunza kujigawa. Ndio maana unakuta kuna wakati mwingine kuna watoto wa baba, kuna watoto wa mama. Unakuta baba hana mpango, na kuna saa ile ulisema kwamba unakuta kuna mzazi mwingine baba anakuja saa 8 usiku, hana muda.
Asante pasta. Lakini pia sasa hivi familia nyingi watoto wanapelekwa mashuleni. Mimi mwanangu ninaweza nikamjenga katika mazingira mazuri, hofu ya Mungu, tunaamka tunaomba, lakini inafikia hatua mtoto amefikia umri wa kwenda shule na anatakiwa kaishi huko huko. Natakiwa nimsimamie vipi huyu mtoto ili akienda kusoma huko na akirudi asibadilike?
Cha kwanza tumuombee pia, kwa sababu anaenda kukutana na mazingira mapya kabisa na bado ni mtoto mdogo, kwa kuna vitu vinajipanda kichwani. Na kama unavyosema, siku hizi watoto wetu wengi tunapeleka bweni, tunaenda na mtoto mdogo chekechea anaenda bweni na nini na vitu vingine. Lakini kama hamna ulazima wa mtoto mdogo kumpeleka bweni, usimpeleke ili aendelee kujifunza nyumbani. Wengine ni kwa sababu ya ulazima, mazingira. Na niliokutana na mama moja, yeye anafanya biashara nje ya nchi, kuna kuta anasafiri, mtoto wake ni mdogo, ibidi ampeleke daycare, anakaa kule. Kwa hiyo ikitokea hivi, mzazi unapopata muda, kwa mfano watoto wadogo sidhani kama shuleni wanazuia, unapopata muda hata kama ni weekend, upate nafasi ya kumwomba mtoto kaa naye nyumbani. Ukipata muda uwe na utaratibu wa kwenda kutembelea watoto. Kama sio shida sana kwa sheria ya shule, ikifika weekend kama mtoto ni mdogo ambaye bado anahitaji kulelewa, ni vizuri ukapata nafasi ya kumchukua weekend ukakaa naye. Ukakaa naye Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili unaenda naye kanisani, jioni Jumapili unamrudisha shule. Inaweza ikasaidia baadhi ya vitu. Lakini inategemeana sasa na shule unampeleka, lakini inategemeana na watoto utakao kutana nao. Kuna walezi wengine, walimu ni wazuri sana, lakini ukikuta pia walezi, kwa sababu na ukienda shuleni pia shule ni familia. Kwa ukienda pia ukakuta walezi kwa maana ya shule hawako vizuri, obvious mtoto atabadilika. Kwa hiyo tumuombe Mungu juu ya watoto wetu, lakini tufanye selection nzuri kwa taasisi ambazo tunataka tuwapeleke watoto wetu, hasa kwa elimu.
Asante. Ndoa nyingi sana sana zinazofungwa makanisani, watu wote ni Wakristo, wanamwamini Mungu, hizi hizi ndo zimekuwa na changamoto. Unadhani shida iko wapi mchungaji?
Shida inakuja kwa kutokuvumiliana.
Shida kubwa ambayo inatokea sasa hivi kwa experience yangu nilionayo kwenye ndoa nyingi ni kutokuvumiliana. Na kutokuvumiliana inasababishwa na kukosa upendo. Na ndio maana nimesema watu wanapoamua sasa kuwa mwili mmoja, haina maana kwamba hamtakutana na changamoto. Yamkini ndo zikawa nyingi kuliko ambavyo mlivyokuwa wachumba na marafiki. Kwa hiyo kitu ambacho ni washauri sana watu wanaonisikiliza, tujitahidi sana kuvumiliana kwenye ndoa. Tujitahidi sana kubebeana mapungufu. Okay? Lakini tunapoonyana tuonyane kwa kusaidiana. Tusionyane kwa kuumizana. Kuna mtu mwingine labda anaweza akafanya kosa, tujitahidi sana kucontrol hasira. Ni kitu ambacho hasa unakuta mwanamke hana nguvu ya kupigana lakini ana nguvu ya mdomo. Lakini pia mwanaume hana nguvu ya mdomo, ana nguvu ya kupigana. Kwa hiyo unakuta usipocontrol hasira, kuna mmoja lazima ataleta uharibifu. Mwingine yamkini akaongea sana, ama mwingine akareact akapiga.
Akapiga sana.
Kwa mfano kwa naona mitandaoni wengine kuna nani sio aliua mke wake something. Kwa hiyo ni kutokuvumiliana lakini na kuto kucontrol hasira.
Mchungaji, ni nani anapaswa kunijengea ule moyo wa uvumilivu kabla sijaingia kwenye ndoa, ili sasa hayo ninayoyakuta huko nikayavumilia?
Ni wewe mwenyewe. Ni wewe mwenyewe pamoja na mazingira. Na ndio maana leo tunazungumza familia. Familia ulikotoka walipaswa kukujengea moyo wa uvumilivu. Lakini kwa umri uliofika sasa, labda umefika umri wa kwenda nyumbani kwako, ni wewe sasa kuanza kujifunza kwamba najua naenda kwenye ndoa, nakutana na mtu ambaye ana tabia zake, najua naenda kwenye ndoa, nitakutana na mtu mwenye mitazamo yake. Kwa hiyo najua kuna vitu vingi ambavyo na hakika nitakwazwa, nitajitahidi vyovyote inavyowezekana, nitavumilia. Lakini uwe na utii pia. Jitahidi uwe na utii pia kwa mwenzie. Kwa sababu ni mwanamke, na yeye pia mwanaume ajitahidi pia kuwa mwanaume anayenisikiliza, naye ajitahidi pia kuwa na upendo, itasaidia sana.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ni kwamba kadri mama unavyokuwa mbovu kwenye ndoa yako, ndo kadri unavyotengeneza kizazi kijacho kuwa kibovu zaidi.
Kabisa.
Asante. Kuna huyu hapa anasema kipindi ni kizuri sana. Ushauri wangu ni kwamba mngeweka kipindi cha kaya na familia ambapo vitadili sana katika kufundisha jinsi familia ya Kristo zinapaswa kuishi. Anaitwa Richard, hajasema anatokea wapi. Ndugu mtangazaji, familia bora ni ile inayomwabudu Mungu kwa vitendo na imani iliyo thabiti. Anaitwa John Mabonde, yuko Nata Nzega. Kuna huyu hapa anasema naitwa James, nipo Isaka Kahama. Asante sana. Kuna huyu hapa anasema kitabu cha Wakorinto kinasema kujipamba kuwe ni kwa ndani. Mtume Paulo akimaanisha usafi wa moyo. Habari gani kwa kubandika kope, kujibadilisha rangi? Je, hiyo itakuwa ni familia bora?
Swali ni zuri, na labda niseme kwa maana ya Kikristo. Okay? Sizungumzi kwa maana ya nje ya hapo. Maana hapa tunazungumza kwa maana ya familia bora. Unajua mtu anaweza akabandika kope akawa na familia bora sana kuliko mtu ambaye amekata, yani hajafanya hivyo na akawa na familia mbovu.
Ndio maana pale mwanzoni nilikuuliza kipi kinatangulia, matendo na Kristo.
Kuna vitu vitatu niuliza: Kristo, imani na matendo. Lazima uwe na umwamini Kristo alafu ndo umpokee Kristo. Baada ya hapo utayatenda matendo ya Kristo. Okay. Kwa hiyo familia bora, kwa sababu tuna hizi ni tamaduni. Labda niseme hizi ni tamaduni, kubandika kope, kubandika kucha, kubandika vitu vingine. Kama unataka kutransform familia yako iende kwenye utamaduni mwingine, ubandike kope, weke kucha. Lakini kama unataka kutengeneza familia yako kwa mtazamo wa jamii ulionayo, kwa mfano sisi kubandika kope kwetu ni unaona kitu cha ajabu sana, lakini kuna nchi zingine kila mtu anabandika kope. Kwa sisi kwa utaratibu wetu sio sahihi. Na hata Paulo alikuwa anazungumza kwa utaratibu wa Wakorinto.
Asante. Umezungumza hapo nyuma kwamba mtu ambaye anatakiwa kujijengea ujasiri, uvumilivu kabla hajaingia kwenye ndoa, kuitengeneza hiyo familia ni mimi mwenyewe. Nyinyi watumishi wa Mungu mnashiriki vipi sasa kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaingia kwenye swala la ndoa, wanaenda kujenga familia, wajenge familia ambayo ina hofu ya Mungu?
Asante sana. Okay, ni swali zuri. Mara nyingi ndio maana kuta kwenye almost makanisa yote, vijana kabla hawajaingia kwenye ndoa kuna kuwaga na semina, kuna kuwa na training na mambo mengi ambayo tunafundisha ni uvumilivu na upendo kwenye ndoa. Kwa nini tunasema sana haya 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 sana? Ni kwa sababu mikiki ipo hiyo, wala sio ya kuficha.
Umesema kwa nini mnayasema haya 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 mnayoyasema wakati huu huu, karne hii hii ya semina nyingi, ya mafundisho ya kila aina kwenye TV, kwenye Biblia, ndo karne hii hii yenye ndoa nyingi kuvunjika. Kwa nini sasa?
Nafikiri na ndio maana Mungu amefungua vitu vingi, mahubiri na nini na nini na nini, ni kwa sababu pia uovu umekuwa ni mwingi. Okay? Na labda niseme kwamba kama mtu kama pamoja na mafundisho yote haya hajabadilika, sasa huyo ni yeye. Okay? Huyo ni yeye, lakini sisi hatujaacha kufundisha.
Wewe unahisi mchungaji ni nini? Tunataka tupate kwanza point hapo kwamba makanisa yamekuwa mengi, watoto kabla hawajafunga ndoa semina wanashindishwa asubuhi mpaka jioni, lakini wakishaingia kwenye ndoa mwaka mmoja tu ndoa haipo.
Sawa. Ni kwa sababu
Unadhani shida iko wapi?
nafikiri shida iko kwa hawasikilizi na hawazingatii wanayofundishwa. Hiyo ndio shida kubwa. Lakini wangekuwa wanazingatia wanayofundishwa na wangekuwa wanasikiliza mafundisho na neno la Mungu wanapohudhuria kwenye ibada, nino hakika wangepona.
Mbona mababu zetu hawakuingia hata kwenye hizo semina, lakini mpaka leo wapo na wanacheka tu.
Hawakuwa na Twitter wala hawakuwa na Facebook.
Tunataka tulinganishe hicho kizazi cha zamani ambapo kulikuwa kwenye kijiji kimoja mchungaji mmoja na kizazi cha leo wachungaji 10 kwenye kijiji kimoja.
Sawa. Swali lako ni zuri sana. Wazee wetu hawakuwa na haya mambo ya mitandao. Sasa hivi kwenye mitandao unafungua simu unakuta mtu yuko kwenye ndoa lakini yuko kwenye grupu la walioachwa. You see? Lakini ni vitu ambavyo ni vitu ambavyo tunavipanda wenyewe, tunavipanda wenyewe. Ndio vinatuletea uharibifu. Wazee wetu hivi walikuwa hawajui kitu chochote nje ya familia kabisa na nje ya jamii inayowazunguka. Na walikuwa na heshima sana. Yaani kazi watoto, kazi watoto hivyo. Lakini sasa hivi kuna elimu nyingi nyingi kweli kweli. Acha na mambo ya imani, elimu ya duniani ni nyingi. Hasa hizi simu, simu zina mambo mengi. Simu zina mambo mengi sana. Wewe ni mke wa mtu lakini ukirusha picha yako leo Facebook, afu kaangalia comment zinazo, hakuna mtu anajua kwamba wewe ni mke wa mtu. Ili mradi tu umerusha Facebook, kila mtu atakomenti atakachojisikia. Wa Mbeya atakomenti anapotaka, wa Moshi atakomenti anapotaka, lakini si umerusha. You see? Kwa inategemeana sasa na reaction ya mwenzie. Kwa vitu vingine ni vidogo, vitu vingine ni vidogo ambavyo sisi ndio tunasababisha, lakini kufundishwa tunafundishwa, na kwa sababu hatusikilizi na tuzingatii.
Nataka turudi kwenu sasa hivi. Tumeshawalaumu hao kwamba sasa hivi mtandao ni mingi wanajiunga huko. Nyinyi watumishi wa Mungu ambao mpo wengi sana, makanisa mengi sana, mna kazi ipi ya kufanya kwa wakati huu ili kunusuru ndoa hizi ambazo zinavunjika bado changa?
Tunafundisha sana familia, tunafundisha sana wanandoa. Inategemeana sasa. Kwa mfano sisi kwenye huduma zetu unakuta kuna magrupu ya wamama wanakuwa na training zao, kuna magrupu ya wababa wanakuwa na training zao, kunakuwa na magrupu ya wanandoa na training zao, kuna magrupu ya vijana na training zao. Pamoja na training zote zile, kama mtu hajasikia.
Kuna haja ya kubuni mbinu nyingine sasa, kwa sababu sasa kama mnafundisha asubuhi mpaka jioni, lakini watu hawasikilizi, ni kwamba yale yanayotoka hayana mashiko.
Lakini
Hamuoni kwamba kuna njia nyingine ya kubuni ili muweze sasa kutengeneza kizazi ambacho kitadumu katika ndoa na kutengeneza familia bora?
hakuna njia nyingine ya kubuni zaidi ya nje ya neno la Mungu. Pamoja na yote, hawa ambao hawasikii, Yesu leo kusema mimi siombee ulimwengu kwenye Injili ya Yohana, siombee ulimwengu isipokuwa wale walionipa. Okay? Na wale walionipa sijapoteza hata mmoja isipokuwa mwana wa uovu, ile andiko litimie. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tutoke nje ya neno, isipokuwa wao wakitaka kutoka nje ya kile tulichofundisha, tutakuwa tumenawa mikono.
Asante. Naomba nihitimishe na hawa hapa. Anasema anaitwa Paulo Lubimbi. Kuna wachungaji wengine Hawafundishi matakwa ya Mungu, bali kwamba Biblia wanaichukulia kama kitabu cha kawaida. Maana hata wakati wa kula wazazi wengine huwa hawasali mpaka mtoto aseme, baba, mbona umekula bila kusali? Asante. Kuna huyu hapa anasema, naitwa Jetruda Kiando, nipo Mafinga. Kwa uelewa wangu, familia bora ni ile yenye hofu ya Mungu na upendo na uvumilivu ili kuifanya familia iwe imara. Amina. Kuna huyu hapa anasema asante, asante. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, kipindi ni kizuri sana, nimempenda mchungaji anavyofafanua familia bora, lakini changamoto kubwa sasa hivi wachungaji hawafundishi ukweli. Asante, hilo tushalizungumzia.
Ya, lota.
Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu apewe sifa, kipindi ni kizuri sana Gigwa, asante. Lakini kuna huyu hapa anasema Juma wa Tanga, Wakristo madhehebu ni mengi na kila dhehebu lina maadili yake, ila wote wanamwamini Kristo na wanaliishi neno. Je, ni dhehebu? Asante. Hapa hatuangalii madhehebu, tunaangalia namna ya kuwasaidia Watanzania wawe na familia iliyo bora. Sasa swala la kuangalia madhehebu tena kidogo litanipa changamoto kidogo. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu apewe sifa, kipindi ni kizuri sana, lakini kwa sasa watu wanapenda miujiza, hawana hofu ya Mungu kabisa, ndiyo maana mambo yanaharibika. Anaitwa Sarifin James kutoka Rombo, Kilimanjaro. Kwa kuhitimisha,
Amen.
unawaambia nini sasa watumishi wa Mungu? Lakini pia kuna mmoja ametamani kufahamu umetokea kanisa lipi? Kwa dakika moja.
Nashukuru sana watumishi wa Mungu. Kwa sababu leo tunazungumzia familia, naomba tuzilee familia zilizoko kwenye makanisa yetu. Tuzungumze ukweli kabisa kwa habari ya ndoa, habari ya watoto, habari ya mahusiano, habari ya upendo na uvumilivu. Nashukuru sana. Lakini huyu ambaye wale ambao wanahitaji kufika kwenye kanisa letu, tuko Pasiansi mkabala na Breweries, lakini tuko mkabala na Ladson Hotel.
EAGT.
ECG.
ECG.
ECG ambayo kirefu chake ni Enlightened Christian Gathering.
Asante sana, nikushukuru sana Mchungaji Msangi.
Asante sana.
Nawe mtazamaji wa Star TV nikushukuru sana. Kumbuka tu leo tulikuwa tunaangazia familia bora ya Kikristo ni ipi, ni nani anapaswa kuijenga familia bora ya Kikristo? Ni mimi na wewe, baba na mama. Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana Makuliga kwa kuhakikisha tu kwamba kipindi hiki kinaenda vizuri. Elisha Ndalo, saruti kwako. Asante wewe ambao umefikisha ujumbe hapa. Nikutakia asubuhi njema na Jumapili njema, nami nasema bye bye.